Mke wangu,
Mume wangu.
unajua hati ya kiwanja ndani haipo, imechukuliwa.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona.
Lakini ulipaswa niambie bwana mapema.
Kaka, mpaka ninachukua maamuzi ya kuongea, ina maana nina uhakika na hichi ninachokiongea. Huoni hata sura yangu inaonyesha tabasamu zuri? Ni kwa sababu ya haya mafanikio ninayoyaona mbele yangu. Nilimuomba Mungu sana. Kumbe njia yangu sahihi ipo kwenye biashara, haikuwa kwenye ajira. Sasa naenda kujiajiri mwenyewe, sitoajiriwa tena na mtu yeyote yule.
Halo, hongera sana. Naona mawazo mazuri sana. Utafika mbali. Lakini mambo akija kubadilika, usije kubadilika na wewe.
Mama, wewe tulia hapo hapo. Mimi nitajua ni jinsi gani ya kufanya.
Mwanangu, nikatulia vipi? Nakatulia vipi? Hamna kujua mwanangu akaenda wapi. Bado nakamgongea simu hamna kupatikana. Nakatulia vipi sasa? Nakajua tu sababu. Kwa sababu nakamlazimisha kuolewa, sasa ndo akaondoka sasa. Mwanangu mimi hata sijui hamna. Nakujua kabisa sijui akaenda wapi sasa. Sasa hiyo mahali sasa ni ya nini sasa?
Naomba nisubiri hapo hapo. Nishajua alipo. Ila ukija kusikia taarifa mbaya kuhusu mimi, usije kanilaumu.
Ukamfuata sasa. Wewe Alfonsi wewe. Wewe. Sasa ukaenda wapi na hilo panga sasa? Wewe rudi wewe, jamani.
Da, bwana shemeji. Sasa bwana shemeji, unajua kuna wakati mimi nikikaa na kufikiria wewe sikupatii majibu kabisa. Sasa bwana shemeji, wewe si ndio ulikuwa unaniambia kwamba mimi situmii akili naharibiwa na mabange. Eh? Sasa hivi wewe unayetumia akili unaishi maisha ya kibachela. Tazama sasa. Unaanza kuvaa mashati mawili, naamini muda sio mrefu utaanza kuvaa mashati matatu. Unaenda kuwa chizi. Mwanamke kakushindwa, umeshindwa kuitunza familia. Dada yangu paka narudi nyumbani na wewe upo. Nilikwambia chimba vyoo ili upate pesa ya kumhudumia, ukaniona mimi bwege, ukaniona sina akili. Sasa kiko wapi? Eh?
Unajua nini? Wakati nipo njia panda pale, nilijishauri sana nipite hii njia au nipite ile ya kule juu. Lakini kumbe nilikuwa nakosea. Bora ningepita kule. Moyo wa mtu ni kiza kinene sana.
Huwezi kujua nini kilichopo nyuma. Leo wewe ni mjanja, unajiona una akili nyingi sana, ila mimi kesho nitakuwa mjanja na nitakuwa na akili nyingi sana, na utabaki kuwa mjinga siku zote. Bwana shemeji.
Nani hapo una akili bwana?
Alafu bwana shemeji, hivi karibuni nitaenda kuyabadilisha maisha yako. Utavaa vizuri na utakula vizuri, na kwa upendeleo mkubwa sana utakuwa unakula milo 7 ili unenepe kidogo, urudishe mwili.
Ila maskini wanakuwaga na maneno ya kujifariji sana.
Oya, tulia. Nimetoka maskani kwako. Na pia nakumbuka uliwahi kunidanganya siku zile. Masatu hakae pale uliponipeleka. Hapo nataka unipeleke sehemu Masatu anakaa. Kiroho safi.
Unajua mwanangu unanifurahisha sana. Pale ndo Masatu anapoishi. Nikupeleke sehemu nyingine wapi?
Oya babu, hapa naondoka na utumbo wa mtu usiponipeleka Masatu alipo. Oya.
Baridi. Si unaita uboni? Mimi nakupeleka. Shida yako si Masatu?
Ndio.
Ila sitaki ulete noma.
Wewe nipeleke, acha maneno.
Nifuate.
Tangulia.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza baba.
Mke wangu,
Kila siku mimi nakosa.
Mume wangu.
ni nani aliyeingia chumbani kwangu na kupekua pekua?
Pata ndugu zangu wananisema kwa maneno. Maumivu
Unasemaje mume wangu?
Kuna mtu ameingia chumbani kwangu
na kupekua pekua. Ni kama vile kuna kitu alikuwa anatafuta.
Atakuwa nani? Chumba cha kwetu mimi na wewe. Nani atakayeingia na kupekua?
Kwani Aisha yuko wapi?
Aisha atakuwa huko jikoni anapika.
Hebu muite.
Mume wangu Aisha mbona hayupo?
Hayupo.
Hayupo mume wangu.
Na Shadia naye?
Shadia naye hayupo.
Mwenzake naye yuko wapi?
Itakuwa basi yote hawapo. Maana naita hamna anayeitika. Kwani kuna nini mume wangu? Mbona unawaulizia sana?
Mke wangu.
Be mume wangu.
Unajua hati ya kiwanja ndani haipo, imechukuliwa.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba. Kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha.